Bro, fresh inakuaje?
Safi, harakati zinaendaje?
Harakati namshukuru Mungu, Mungu ni mwema mzee, harakati zinasonga fresh.
Unaweza ukawa si mgeni sana kwa masikio ya watu wa kusini ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Radio Fadhila FM.
Yeah.
Yes, kuna track yako ambayo uliiachia uliipa jina la Kiboko.
Yeah, kweli.
Yes, ulimshirikisha P the MC, P Mawenge. Track hii ni moja ya track ambayo imekuwa ni kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi kupitia Radio Fadhila FM, unaweza labda ukamwambia vipi kuhusiana na YCHOMA?
YCHOMA ni mtu ambaye anafanya music ya Bongo Flava, anaishi Dar es Salaam, lakini kwa mara yangu ya kwanza nakuja nyumbani Mtwara Kusini media tour, redio zote za huku. Ni jambo zuri ambalo nimeamua kulifanya kwa sababu nimekuja kupata baraka pia ya wao watu wa kusini wajue kwamba wana mtoto wao na mdogo wao ndugu yao anafanya mziki mzuri, anafanya kitu kizuri ambacho wao inabidi wasimame imara, wajivunie. So wanahitaji YCHOMA anahitaji support kwao, na vitu vingine ambavyo vitamtia nguvu.
Okay, YCHOMA, umesema kwamba unarudi kusini kuja kufanya media tour. YCHOMA ni mtu ambaye maskani yake ni jijini Dar es Salaam ama ni mtu ambaye anatokea kusini?
Ya YCHOMA anatokea kusini kabisa, nimezaliwa Mtwara huku, nimesoma Mtwara shule ya msingi hadi sekondari, nikapata cheti kizuri tu ambacho naweza nikajiunga nikaenda chuo muda wote, lakini nikaona sio kesi, ngoja niende zangu Dar, kwa sababu wakati niko nasoma nilikuwa nafanya music, lakini huwezi kufanya muziki kusini alafu ukafikiri utajibrand zaidi, utakuwa ni msanii wa huku kulingana na media za huku zinaishia huku huku tu. Ni kitu kizuri ambacho nakifanya Dar. Ukija kuangalia kazi ambayo narelease sasa hivi nimefanya na P Mawenge, kazi kali. Ujue ukifanya mziki Dar es Salaam inakuwa rahisi sana pale ambapo unapohitaji support, unapohitaji kumpata msanii mkubwa, unapohitaji kufanya na director mkubwa, pia unapohitaji kufanya na studio kubwa. Ndio maana kitu ambacho kimenipushi kimenisogeza Dar es Salaam.
Okay, before kufanya kazi na P the MC, kuna baadhi ya ngoma ambazo umeshazifanya na baadhi ya wasanii ambao wanatokea kusini.
Zamani kidogo nilifanya wakati Nikorazo anaishi huku kusini, anaishi Dar es Salaam, nilifanya na Pasha kidogo muda, nikaa wakati nachana mzee muda huo, lakini Pasha huyo huyo yeye ndiye aliniambia oya, tufanye muziki wa kibiashara, hebu imba. Nikaingia shule nikajifunza funza vitu tofauti tofauti. So 2019 nikarelease kazi yangu single tu, niko peke yangu. Kulingana na changamoto 2020, changamoto ya corona, changamoto ya uchaguzi, nikatulia, nikawa nafanya kazi tofauti tofauti na wasanii wakubwa ambazo zaidi ya 7. Ukija kuangalia kazi hii hapa nimefanya PMC Mawenge, kuna kazi tofauti tofauti kabisa nyingi ambazo zinanipa morali ya kufanya kurelease kazi. Ni kazi kali. Hapa nimerekodi pale Clash, pia nimefanya na Edi video. Naona tu mwenyewe mzee wangu kazi inavutia, inapendeza.
Okay, umezungumza wakati unafanya kazi na Pasha ulikuwa una rap, sio?
Yeah.
Yes, baadaye umekuja kubadilika zaidi, umeingia katika muziki wa kuimba ambapo umesema kwamba ni muziki wa kibiashara.
Yeah.
Utofauti gani ambao umeuona kati ya kurapu na muziki wa kuimba kwa masuala ya kibiashara zaidi?
Ujue mziki wa kuimba ni mziki ambao pia unapendwa na wasichana, na tunavyoangalia kwenye soko, mziki fulani ambao ukiachana na wasichana ni mziki ambao pia hata ukiwa unaimba laini zile au maneno yanakuwa rahisi mtu kuyameza tofauti na wakati unachana. Kwa hiyo soko lake linakuwa jepesi, achana na wasichana, hata watoto wadogo au kumshawishi mtu. Unajua pia mziki wa kuimba ukiwa unaimba, yani mziki wa kuimba na ukimbembeleza mtu au ukileta kwenye ishu za mapenzi inakuwa kitu kizuri zaidi, tofauti na mziki ambao unachana. Kuchana unabidi uwe mwanaharakati. Ukija kuangalia hata historia ya kuimba na kuchana ni vitu ambavyo vinabeba tofauti maudhui. Kuimba mara nyingi inakuwa kwenye love love, so kwenye kuchana ni mziki ambao ulitumika kwenye kukomboa mataifa, kukomboa makabila.
Okay.
Kwa hiyo ujue kuimba na kuchana, unapomchania mtu wakati unamzungumzia mapenzi kidogo lazima uwe romantic, lakini sasa ili uwe mchanaji mzuri lazima uwe mgumu.
Yes.
Kwa hiyo hapo lazima utengeneze kitu tofauti. Kwa hiyo lazima uwe tu kwenye kuimba kama unataka kufanya vitu ambavyo vya kibiashara. Hata ukija kuangalia kwenye soko letu la music sasa hivi wasanii wengi wanaimba wako kwenye sehemu kubwa, lazima tukubali tu kwamba muziki wa kuimba ni muziki wa biashara zaidi.
Okay, P the MC ambaye ameshiriki kwenye ngoma yako ya Kiboko.
Yeah.
Ni msanii ambaye anafanya muziki wa hip hop.
Okay.
Sasa tunazungumzia hip hop ile lili kabisa.
Yeah, kweli.
Kwako wewe kutoka kwenye muziki wa kurap mpaka kuimba, kwa nini sasa uliamua kumchagua P the MC?
Yeah.
Kama umerudi katika career yako ya muziki wa kurap?
Ujue mziki unahitaji pia unahitaji mchangamsho pia.
Okay.
Unahitaji kuweka raza tofauti tofauti. Mimi nimeimba vizuri, nimeimba sana. Mimi nikaona kwa sababu hii kazi ukimweka na mtu ambaye anachana ana nafasi yake. Kuja kumwangalia pia MZC P Mawenge ni mtu ambaye yuko kwenye industry, yuko kwenye music, yuko kwenye pitch kari. Unapowazungumzia mara 10 ambao wa Tanzania Bongo, P Mawenge huwezi kumwacha. Ni mtu ambaye pia hata ukija kuangalia kwenye jamii ni mtu ana mvuto pia, hana skendo mbaya, ana tabia ambazo hazileti ushawishi, na ndio maana hata ukija kuangalia kwenye kazi nimefanya naye, kazi yenyewe inasogea kulingana na mtu ambaye nimefanya naye.
Yes.
Yaani mtu unapompelekea hii kazi ukamwambia nimefanya na P Mawenge, inakuwa rahisi sana mtu kufuatilia hiyo kazi. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, idea, mipango au malengo au maono ambayo nilikuwa naona kwenye kazi yamekuja mule mule bro.
Okay, YCHOMA umeamua sasa kurudi kusini kwa ajili ya media tour, kuzungumza na wakazi wa kusini hususan kwa muziki ambao unaofanya.
Okay.
Kuna baadhi ya wasanii pia ambao wanatamani kufikia hapo ulipofikia, kupiga korabo na msanii mkubwa P the MC. Unawaambia vipi kwa baadhi ya wasanii ambao wanachipukia, hususan wale ambao wako huku kusini ambao wanakusikiliza pia kupitia Radio Fadhila FM?
Kikubwa inabidi tukubali kwamba muziki inabidi tumove. Yani mara ya kwanza nilizungumzia hata mimi mwenyewe nilikuwa nakaa huko nyumbani Mtwara, lakini nikasema hapana, lazima nisogee mjini ambapo itakuwa rahisi kupata redio, kupata wasanii wakubwa, kupata pia hata director mkubwa ambaye kazi yetu tutaipeleka tofauti tofauti maeneo, kwa sababu ukisema tunafanya kazi ya muziki kusini tu, okay, tutasikiliza huku, lakini sasa tunaweza tukaivusha hapo hapo hapo, tukaona mbona umefanya video iko hivi, hii video unaona ungefanya hivi kawa hivi, unajua unavyokaa da, unaona kazi tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti, kuna vitu vingi unakuwa unajifunza, unaelewa. Kwa hiyo na wasanii wa kusini naomba waamke hapo walipokaa, wasogee da, waweke tupambane. La pia wanapokuja da wawe na mazingira mawili, kwamba sio kufanya tu music da, lazima awe na kitu ambacho atakuwa anakifanya ambacho kitamuingizia kipato. Kwa sababu muziki unahitaji kumove, unahitaji kusogea, unahitaji kufanya kama hiyo media tour, unaelewa? Kwa sababu una mfano mimi nimemtafuta PMC, hakunichaji hela ambayo inatakiwa ina ukubwa kulingana na kazi ambayo amenifanyia, hapana.
Yeah, okay.
Lakini kuna ile kumwambia bro, asante bro, ongeza mafuta ili hata siku ambayo utashuti video iwe rahisi. Yani kuna mtu anajua kabisa unafanya kitu kizuri, lakini hicho kitu kizuri we anakusaidiaje? Unaelewa? Kwa hiyo wasanii wa kusini waje Dar es Salaam, tuishi, tupambane vita, tufanye kitu kizuri ambacho tutawashawishi, tutampelekea mtu yoyote, redio yoyote, TV yoyote, watapiga.
DJ Crash Selector ambaye ni producer ametengeneza ngoma hii ya Kiboko. Una ngoma gani, una ngoma ngapi ambazo umefanya naye?
Crash nimefanya na ngoma zaidi ya 6, na hizo ndani ya ngoma 6 zaidi ya ngoma 4 nimefanya na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo ngoma 4 ambazo nimefanya na wasanii wakubwa tofauti, na kuna hii ngoma ambayo hii nimetoa na PNP P Mawenge nimefanya pale. Kuna kazi nataka tu niwaambie ndugu zangu waamini kwamba ni kazi serious, nimefanya na Bele 9, DJ Clash, Selector ni producer ambaye amefanya, amesimamia huo mchongo, kila kitu kinaenda sawa na wasanii tofauti tofauti ambao kwa leo iwe tu nafasi ya kumtaja huyo mmoja.
Okay. Kwa wale ambao sasa hivi wanakusikiliza na wanatamani sana kuiona video ambayo umeitengeneza ya Kiboko, director akiwa ni Eddie, wanaweza kaipata vipi?
Hatari. Kwanza YCHOMA anapatikana kwenye platform tofauti tofauti. Watu wengi pia YCHOMA waga wanakosea, waanza wanaandika na W, no. YCHOMA inabidi waanze na ile Y kama unataka kuandika haya YCHOMA.
Okay.
YCHOMA anapatikana kwenye Instagram wa _YCHOMA, kwenye Facebook YCHOMA TV, YouTube yangu YCHOMA, Audiomack YCHOMA, Mdundo YCHOMA na platform tofauti tofauti. Ukienda huku ukiandika YCHOMA unanipata fresh, na pia ni mtu mwepesi kujibu nikiwa pale Instagram ukinitumia ujumbe DM na kujibu, Facebook ukinitumia ujumbe na kujibu. Tupeane ushauri, tupeane wapi tuongeze nini tukifanye ili tuweze kumove kusogea ambako wenzetu wamesogea. Kwa hiyo YCHOMA anapatikana kwenye hizo page.
YCHOMA anasema kwamba mcheza kwao hutunzwa.
Mcheza kwao hutunzwa, na najivunia siku moja mimi nije Masasi nipige bunge moja la show, enjoy, tufurahi, na hata pia watu wa Masasi wajivunie kuwa wana msanii wao YCHOMA. Wala YCHOMA, YCHOMA.
Shukrani sana bwana.
Nashukuru bro.
Okay, poa poa.